Nafikiri mnakumbuka kwamba hapa mahakamani kuna kesi ambayo ina jina maarufu kwa maana jina lenyewe ni kwamba kesi ya mgogoro wa mali za chama inafahamika kwa jina hilo. Sasa tumeenda mara nyingi kesi kwa Mheshimiwa Mbagwa, kesi ya msingi pamoja na maombi madogo ambayo yalisikilizwa tarehe 10 Juni ya mwaka 2025 na mahakama ikatoa amri kuhusu bodi ya wadhamini na katibu mkuu kuzuiwa kufanya shughuli za chama pamoja na matumizi ya mali za chama. Sasa katikati hapa, baada ya amri ile, waleta maombi wale wale wamekuja tena mahakamani kufungua maombi mengine madogo, maombi namba 25 45 0 ya mwaka 2025. Maombi hayo kwa lugha nyingine wanaita contempt of court. Ni maombi ambayo wanaomba wajibu maombi 9 waweze kufungwa, kukamatwa na kufungwa ndani kwa sababu wamedharau amri ya mahakama ya tarehe 10 Juni mwaka 2025. Na kwenye hati zao za viapo wanasema wamedharau katika mazingira tofauti, wengine huko Twitter wanaita X, kwenye vyombo vya habari, wengine kwenye message na vitu vya namna hiyo. Sasa baada ya kesi hiyo maombi yao kupangwa leo hii, tumefika mahakamani na imeonekana kwamba waleta maombi wameshindwa kuwa serve summons wajibu maombi wengine kama 8 hivi, sorry 7. Wajibu maombi hao ni makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa John Wegesa Heche, Brenda Rupia, Lienda ambaye ni msemaji wa chama pamoja na viongozi wengine. Lakini waliokuwepo mahakamani leo ambao walikuwa served ni bodi ya wadhamini, katibu mkuu John Mnyika pamoja na John Mnyika kama John Mnyika mwenyewe. Kwa hiyo kuna John Mnyika na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na bodi ya wadhamini. Sasa shauri lilipokuja leo au maombi yalipokuja leo, tumekubaliana mambo yafuatayo na mahakama imetoa amri zifuatazo. Amri ya kwanza ni kwamba tuweze kujibu hati kinzani counter affidavit mpaka tarehe 21 mwezi huu, na hao wengine ambao hawajawa served wako kama wajibu maombi kama 7 hivi, hao nao wawe served. Then tarehe 22 maombi haya saa 5 asubuhi yanakuja kusikilizwa mbele ya Jaji Awamu Mbagwa, na amesema kwamba maombi haya yamefunguliwa kwa hati ya dharura, kwa hiyo yanatakiwa kusikilizwa kwa hati ya dharura. Na maombi haya kama nilivyozungumza awali kwamba tarehe 22 saa 5 asubuhi yatasikilizwa mbele ya Jaji Mbagwa. Hayo ndio yaliyojiri leo hapa mahakamani.